Nawashukuru wao kwa sababu katika maisha ni mara chache sana tunawakumbuka wanyonge, ni mara chache sana tunawakumbuka wenye mahitaji. Wengi tuna tabia ya kuwa marafiki na watu wenye uwezo. Wengi tunapenda kuwa karibu na matajiri. Wengi tunapenda kuwa karibu na watu wenye vyeo na mamlaka. Ni wachache sana tunapenda kuwa karibu na maskini na watu wenye mahitaji. Lakini wenzetu jimbo la Songea na masista wa St. Vincent wamekuwa kinyume na sisi. Watu kama hao ni watu wa mfano, ni watu wa kuigwa. Na mimi nikasema Krismasi hii hebu tuwakumbuke wale ambao wamefanya mema kama hayo. Sisi hatuwezi kufanya kama wao, lakini tuwaunge mkono kidogo. Na zoezi hili nalifanya kwa mwaka wa tatu mfululizo katika vituo tofauti. Kwa nini mwaka wa tatu? Miaka mitatu iliyopita mimi na cheza cheza golf kidogo, nilianzisha shindano la golf linaitwa Diplomatic Golf. Limekuwa shindano kubwa kuliko shindano lolote Tanzania kwa hivi sasa. Lakini kwenye shindano lile nikawaambia marafiki zangu ambao tunacheza golf kwamba mimi kule Songea nina vituo vina mahitaji, basi nichangieni. Kwa hiyo marafiki zangu wale ambao tulikuwa tunacheza nao gofu kwenye Diplomatic Golf miaka miwili iliyopita na hususani mwaka huu, wameweza kuchanga fedha ambayo imenifanya mimi sasa niweze kununua vifaa hivi ambavyo tutavigawa kwenye vituo vitatu vya watoto yatima hapa Songea Manispaa. Kituo cha kwanza ni hiki ambacho tuko hapa cha St. Anton. Kituo cha pili tutakwenda Sweko kule Mwenge Mshindo, na kituo cha tatu tutakwenda Msamala St. Teresa. Nao watapata kama hivi, na kwa kadiri ya mahitaji ambayo walihitaji na kwa kadiri ya bajeti hiyo ilivyoruhusu. Nimefanya hivi kuwakumbuka hao wenye mahitaji, lakini nimefanya hivi kuonyesha umuhimu wa kutumia michezo na matukio mengine katika kusaidia watu wenye mahitaji. Na ndio maana nikafurahi kusikia halmashauri inataka kujenga uwanja wa gofu hapa. Nikasema sasa kama hivi vimetoka Arusha kuja hapa, hivi vya hapa si ndio vitakuwa vingi zaidi? Kwa hiyo ni vizuri tukakumbuka wenzetu wenye mahitaji. Amesema mwenyekiti, hata sisi anaweza akatukuta leo. Tuna afya, tunapumua, hatujawahi kusikia imetokea ajali baba na mama wamekufa, watoto wanakuwa yatima siku ya pili. Je, wewe ukifa wewe leo, wewe na mume wako, wewe na mke wako, ukifa leo, ungependa watoto wako wafanyiwe nini wakati wewe haupo? Jibu ni kwamba ungependa wasaidiwe. Kila mmoja hapa angependa asaidiwe. Sasa kanuni ya maisha anasema jambo unalopenda wewe kufanyiwa mfanyie mwenzio. Tukijenga utamaduni huo, hata yakitukuta na sisi na watoto wetu watasaidiwa, kwa sababu utakuwa ni utamaduni katika jamii.